Penzi, mbona kama
We tunaishia hapo hapo.
hapa, nisikilize, nisikilize basi. Mbona
Wewe usisema mimi mchawi mimi wewe.
hebu acha utani wako, acha kunifanyia prank za ajabu wewe mwanamke. Mimi nakupenda.
Wewe hebu usinishike. Unajua nitakuzaba vibaya wewe. Wewe usisema mimi mchawi mimi.
Nimekukosea nini my dear mpaka unaniwakia kiasi hicho?
Nimekwambia hivi. Unanianza kunishika. Nikwambia hivi niachie, sitaki. Wewe vipi? Wewe ulisema mimi mchawi, si ndio?
Hapa mara ya mwisho mimi tuliongea yakaisha.
Ah, mimi si mchawi. Sasa nitaolewa na wachawi wenzangu.
Hapana.
Na nikwambie, huyo uliosema mimi sijui ndo mchawi mwenzangu yule. Uliosema mimi mchawi mwenzangu umetuota sijui imekwaje.
Hapana, achana na yote hayo bwana. Give me chance, nipe chance moja tu basi nikuelekeze vizuri unielewe my dear.
Mimi sasa yule ndo mpenzi wangu. Nitakupigia kelele za mwizi wewe. Hebu niachie.
Mara ya mwisho mimi na wewe tumeongea tukaelewana vizuri. Sasa mbona
Kuhusu nini? Nimekwambia sikutaki.
haunitaki?
Tena ukiniona siku nyingine nione kama kituo cha polisi.
Hamna. Hebu
Usinishike. Jamani, nitakupigia kelele za mwizi wewe.
hamna bwana.
Huyu vipi?
Mimi mwizi tangu lini? Mbona rudi? Mimi mwizi tangu hebu tu mimi mwizi tangu lini?
Nimekwambia sikutaki. Yaani wewe nitakupigia kelele za mwizi wewe.
Mimi mwizi tangu lini?
Huyu vipi?
Alafu mimi nakupenda sana ujue. Unasikia? Mimi nakupenda bwana, kama nimekosea nisamee, nipo chini ya miguu yako, nakuomba unisamee sana.
Kuanzia leo mimi na wewe tuachane. Na ukiniona popote nione kama kituo cha polisi.
Hapana, usifanye hivyo. Nakupenda. Shu. Kipenzi my dear. Siamini macho yangu ujue. Hivi huyu ni yeye au vipi?
Cha kuokota si cha kuiba, ila kina madhara yake. Hakuwaza wala kufikiri, alichopata kina madhara.
Kwa mambo. Ya boss. Nakuja hapo, nimetoka kidogo hapo. Utaniona sasa hivi tu hapo. Nakuja, nakuja, nakuja.
Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu. Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu.
Kwa wife yule bwana. Sasa niita pale mbele ya wife ndio yani.
Nilikuwa salamu tu lakini.
Sema hamna kitu. Vipi lakini?
Safi, sangejua
Umetoka saa ngapi kule nyumbani?
Nimetoka sio muda mrefu.
Yaani hapo ndo nilikuwa nimempeleka zahanati akapime, nimtoke nikufuate. Si unajua sina kipenzi changu bwana.
Kweli? Jamani.
Achana na wewe bwana, wewe mtondoke.
Mtu na bosi wake, simameni hapa. Ehe, mnaelekea wapi?
Kwa vipi tena? Si nimekuacha kule.
Kuniacha kule ndo nini? Si ndo nimewaona huyu ndo bosi wako? Yaani umeniacha kule hea hea.
Huyu
Ah, bosi kumbe ndo huyu ndo bosi wako.
mfanyakazi mwenzangu.
Mfanyikazi mwenzako. Unafanya mazungumzo gani?
Mnaenda ofisini hapo?
We dada. We dada.
Wewe toka lini wewe? Toka lini mkaanza kuniingilia mambo yangu mimi?
Mbona unapenda sana kunionea mimi sinaongea na huyu dada lakini?
Nimeshakwambia huyu mfanyakazi mwenzangu. Uelewi nini hapo? Sasa nimekuacha kule. Huli hapa ndani hapo.
Yaani huyu mwanaume ndo ananifanyia hivi. Kanichokoza. Yaani hapa mimi ndo nauwasha moto. Huu mtaa mzima napita nao wote. Hata siangalii. Yaani ngoja nitamwashia moto mpaka hatokaa amini. Yesu ndo ameanza, mimi namaliza.
Shosti yangu za siku nyingi.
Nzuri za kwako.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Ah, nashukuru Mungu.
Shoga amepotea.
Nipo shoga yangu.
Acha.
Siku hizi nina penzi jipya.
We, na yule mwingine yule sio anaitwa nani?
Yupi tena?
Anaitwa Nyasa sijui.
Nyasa sio mpenzi wangu.
Ehe, imekuwaje?
Nipo. Mimi yule sina uhusiano naye ndugu yangu. Penzi jipya shosti anaitwa Astia huyo.
Haki ya Mungu.
Acha.
We.
Fanya kama unaona shosti. Na unaponijua tena mambo yako.
Lakini yule mimi sio mpenzi wangu. Kwa nini sasa? Mbona hapana, sijakuwa na mahusiano naye. Sawa, unaelekea wapi? Mimi naelekea hapo mbele, yeye anaingilia hapo.
Ah, mwenyewe naelekea huko huko.
Basi tuongozane hapo.
Wewe mwanamke na mapepo.
Na mapepo tena? Bwana hapo. Njoo nikute bana.
Mara ya mwisho nimejaribu kukuelekeza kwa kila namna, lakini umeshindwa kunielewa. Amekisa kunitongola, kunipiga. Eh? Huna hata huruma ya mwanamke. Mimi nimekukosea nini?
Bibi, wewe utakuwa umesahau. Mara ya mwisho mimi na wewe tumeonana si ilikuwa Ramadhani? Na mbona tuliongea akaisha? Ngoja kwanza nini. Umeridhika sasa nihurumie. Haina mbona mpenzi wangu.
Kwa utani wako mimi sitaki. Baby, mimi nawe tumekutana pale, eh? Kwa jinsi nilivyokuwa nimekumisi na shauku ya kukuona, nimetamani nikuwao my dear. Lakini umenisukuma, umenizalisha mbele za watu. Kweli ya kweli hayo my dear. Leo hii unakuja kuniambia eti mimi nawe tumeonana sijui Ramadhani, sijui nini.
Bibi, acha makasiriko bana. Kama ni kuhusu zile zawadi ulizoniahidi kipindi kile, nikaa nimekasirika, mimi nisha delete. Yaani tunaanza mwanzo mpya. Sawa. Ila nao jitahidi ukiniahidi kitu utimize. Sawa. Acha makasiriko. Wewe kama ukutana na mimi wewe utakuwa una mawazo mengi wewe. Hujaniona siku nyingi.
Umenivunja moyo sana wewe mwanamke. Nilikuwa nakupenda sana lakini umesema sijui nini. Yaani umenivunja moyo sana.
Hata sikuelewi mwenzangu. Kama umeona utafute sababu ya mimi na wewe kuachana fresh.
Hapana, wewe umeniambia sijui mimi nikwambia mchawi sijui nani na nini, sijui utaolewa na wachawi wenzio. Kwa hiyo basi kila mtu abaki na maisha yake, wewe kaolewe na wachawi wenzio na mimi nitatafuta mtu ambaye sio mchawi labda, au mtu ambaye ninaendana naye nitamuoa na maisha yataendelea.
Lakini unajisikia unachokiongea wewe?
Achana na mimi, achana na mimi, kaolewe na wachawi wenzio kama ulivyosema. Bora nibaki single. Sawa wewe mwanamke, bora nibaki single. Umevunja moyo wangu sana. Kwa hiyo wewe, kila mtu na maisha yake, kaolewe na wachawi wenzio.
Nimekosea, naomba unielewe. Kuchukua maamuzi unayochukua sasa hivi.
Maamuzi gani? Yaani maamuzi ndio nishayatoa hivyo. Wewe unataka nichukue maamuzi gani mwingine? Au unataka nitafutie kesi? Nikulapue mibao sasa hivi. Ha? Nikulapue?
Mbona kama uko serious? Mimi sitaki huo utani wako unajua.
Achana na mimi. Ah.
Njoo tuongee bwana.
Kwa nini umeniona umekimbia? Ulikuwa unanikimbia eh? Maana nimekuona kabisa hapo, mimi nilikuwa pale na kuna unaelekea huko.
Mimi sasa nakukimbia lini? Mimi nilikuwa naangalia mazingira huku.
Sina kudai, lazima unikimbie.
Sasa kahela kadogo hako nawe kananipa pressure mimi.
Basi nakaomba sasa hivi. Nipe.
Bado kidogo, bado kidogo.
Lakini wewe ulishapewa mbuzi, wewe ulishapewa.
Mbuzi wapi? Tufanye hivi. Hebu subiria kama siku 3 hivi.
Tena wanaongeza siku 3 na kati ulikuwa umeniambia tu anakupa siku hiyo hiyo.
Wewe.
Tatizo lako utakuwa umeshaichukua hiyo hela, umeitumia.
Mimi sijatumia hela, tatizo binadamu, binadamu.
Ndio maana unanikimbia wewe. Hapa ulikuwa unaenda hivi, kwani ulienda huku?
Mimi kuna kitu nachukua kule.
Kitu gani na kati huku sio kwako?
Yani hapa yani na. Hebu fanya hivi. Wewe nenda, mimi nitakuletea hela. Baada ya siku hizi tatu.
Siku tatu. Naanza na leo.
Nakuletea. Leo wapi unaanza na kesho bwana.
Leo. Yaani naenda. Nakupata.
Yaani mimi hela nilishapewa nikala. Hapa hamna cha mbuzi wala hamna cha hela. Anajidaia uchawi. Na mimi ni mganga, nitamuonyesha. Hapa hapati chochote. Tunaharibiana siku.
Halo. Mama, shikamo. Mbona mama yule kijana sasa tangia juzi mpaka leo hajafika siku tatu, amepatwa na nini? Eh? Ah, ise changamoto sasa. Mama subiri kidogo nakupigia.
Vipi kijana?
Wewe mama subiri kwanza. Yaani ndio kwanza mimi nawasiliana nimepotelewa na ndugu yako, umeshaanza kuanga na hapa ni njia pana. Njia pana na mangongo wewe umeweka nini huko? Eh?
Alikwambia mimi naanga naye.
Wewe mama na wewe kweli umeolewa kweli?
Ndio ili iweje?
Yaani unashindwa hata kwenda.
Una shida gani? Sema shida iliyokuleta hapa.
Mimi swali langu ni kwamba unashindwa hata kwenda kutafuta vibaroko vya 2000 upalilie mahindi, umekuja ukazana hapa.
Sasa vibarua vya 2000 na hapo kunahusiana nini?
Hapa kume. Haya, ulikuwa umechuchumaa hapa, si unakojoa, si unamwaga nini, si udende. Haya, ulikuwa unafanyaje? Umepata shilingi ngapi?
Sijapata chochote. Wewe nani alikwambia mimi naloga?
Acheni kuanga na ndugu yangu.
Kwenda huko ujione vile.
Na ndugu yangu asipofika wewe. Na
Kama umeshanihisi hivyo na hapatikani.
wewe endelea tu.
Utajua mwenyewe.
Katafuta hela kwa mbugani.
Utajua mwenyewe uko kwenda.
Aisee, nasikitisha sana wewe mama. Wewe mama, acha uchawi. Mambo gani unafanya hayo? Ndio maana sisi nyumbani kwetu tunapika kilo 4 watu wawili hatushibi. Kumbe nakula na misukule yenu. Aisee, tutaukomesha. Alafu mimi ndo nakwambia, mimi ndo chizi ambaye nimeshindikana kwenye huu mtaa.
Yaani nitaroga sana na mizigo itakuja zaidi ya hiyo. Yaani hapo mtakula kilo 8 watu wawili. Nimekwambia na bado wewe mtoto wewe. Maana unanifuatilia sana wewe. Ngoja niondoke hapa.
Naam.
Habari mtumishi.
Njema njema. Bwana asifiwe.
Amina, unaendeleaje mtumishi?
Namshukuru sijambo, sijui wewe.
Mimi naendelea vizuri za siku.
Aisee, za siku njema.
Okay, mimi mtumishi nitaka nikwambie asante.
Ndio.
Yaani mtumishi, asante sana nakushukuru.
Da, aisee, sifa apewe Mungu. Unajua Mungu anaweza na Mungu anaponya. Na ndio maana akasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Nira yangu laini na mzigo wangu mwepesi. Na ndio maana amekutoa mzigo, umekuwa mzima, umekuwa shwari.
Nakushukuru sana wewe mchungaji, maana nilizunguka huko kwa waganga sana, nilizunguka kwenye makanisa mengi kote huko nilizunguka, lakini wewe uliniombea siku moja tu na mambo yangu yakakaa sawa, nikapona.
Tumshukuru Mungu.
Nakushukuru sana mchungaji wangu.
Amina. Na ndio maana hata maandiko kusoma Mathayo 8 inasema ukitaka utaweza, ulitaka, na ndio maana Mungu akatenda miujiza ukapona.
Asante sana mchungaji. Nakwambia kila siku sasa hivi itabidi niwe naenda kanisani, mambo ya kwa waganga tena.
Achana nayo. Waganga sio kitu, Bwana ndio kila kitu. Sawa binti yangu?
Sawa mchungaji.
Amina, amina. Inapendeza sana amina.
Asante sana. Haya mchungaji, mimi nilikuwa nakupa hongera.
Haya. Haya, uwe na siku njema.
Haya. Haya kwako pia.
Haya.
Haya.
Wewe
Mimi ndio.
namaanisha kwamba huyu binti umemsaidia wewe?
Sio huyu binti tu. Mimi yoyote anayekuja na matatizo lazima apone, kwa sababu Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Kwa binti lazima apone.
Mwanangu wewe, kuna kitu wewe bado hujajitambua huko kichwani. Wewe ni mganga.
Sio mganga.
Haki ya Mungu wewe ni mganga.
Unanikosea kuniambia mganga. Mimi nipo ndani ya Bwana. Unajua Yesu Kristo ni yeye ni daktari wa madaktari, ni bingwa wa mabingwa, na ndio maana yule binti kamponya.
Sasa subiria nikupe kitu. Mimi huyu binti alikuja zaidi ya mara 6
Wapi?
kijiweni kwangu kuja kilingeni kuja kumtibu.
Yaani kilingeni unamaanisha?
Nimejaribu yani kila kitu, yani mimi dawa yangu waga ni ya kunyoka sana, lakini ilishindikana mpaka nikamwambia nenda. Sasa nashangaa kusema kwamba wewe umemtibu. Sasa unaonaje sasa tukiungana ili wale ninao washindwa wao na waombea, alafu tunapiga hela. Yaani mgonjwa akija tunapiga huku na huku. Ni Kimshindwa mimi, wewe unapiga maombi, akipona tunachukua hela, tunapita hivi.
Pole sana mzee, pole sana. Hakika naamini kwamba mpumbavu machoni kwake njia imenyoka. Yaani unachokiongea wewe mzee ni mpumbavu. Yaani mimi mtumishi wa Mungu, mcha Mungu, niungane na wewe mganga. Ah, mzee, nilijua labda kwamba kuanzia sasa mimi navunja ndunguri na kufata, tunakaa chini, unaniongoza sala toba, naokoka, tunapiga injili. Haleluya. Ingependeza sana kijana. Yaani tena unaonekana wewe ni mpiga injili mzuri sana kweli kabisa.
Yaani wewe kichwa chako naona bado hakijafunguka vizuri. Yaani unaongoza sala ya nini umesema?
Sala ya toba na kuongoza, unaacha uganga.
Yaani unashindwa kutoboa. Unataka utoboe na nini sasa?
Mimi nakwambia mzee,
Wewe kama Mungu amekufungulia, umekuwa na uwezo wa kutibu watu na wanapona, njoo kijiweni kwangu tuungane, tushikamane, tuwe kitu hiki.
Hakuna andiko linalosema njoo kijiweni kwangu. Andiko linasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nira ya Bwana laini na mzigo wake mwepesi. Njoo kwa Yesu kijana. Hivi mauganga yatakusaidia nini? Mimi nakushauri tu njoo kwa Yesu, nikuongoze sala ya toba.
Hiyo ni dalili ya nani?
Hakika nakwambia njoo kwa Yesu.
Hiyo dalili ya umaskini.
Yesu anaweza. Na ndio maana ushahidi tosha, yule binti ulimshindwa kumtibu, lakini Yesu kamtibu, amepona. Njoo kwake Yesu.
Ila wewe ni mganga mzuri, isipokuwa tu bado na dalili ya umaskini.
Kijana.
Utakufa maskini. Njoo kijiweni.
Pole sana. Pole sana. Njoo kwa Yesu. Yesu anaweza.
Cha kuokota si cha